Na mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem na yanayozidi kujiri hapo ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, jamii na kadhalika. Leo tupo katika ofisi za CCM mkoa wa Manyara, lakini tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimezaliwa jana, waliweza kuadhimisha miaka 46 toka chama hicho kianzishwe. Tupo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati ambaye pia leo alikuwa mgeni rasmi katika shamra shamra za maadhimisho hayo katika wilaya ya Babati mjini. Karibu sana mwenyekiti, tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maadhimisho haya ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Male, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini. Leo ni sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaadhimisha miaka 46 na miaka 46 itafikia kilele chake tarehe 5 mwezi wa pili 2023. Sisi kiwilaya tunaadhimisha tarehe 4, na leo jumuiya imeadhimisha jumuiya ya wazazi kwenye kata ya Nyasaka, ambapo tumepanda miti ya kutosha kwenye jengo la wazazi, jengo la mtumishi wa wazazi, lakini pia tumeweza kujenga kuta kwenye jengo hilo ambalo limejengwa na mafundi kama sehemu ya harambee yetu ya maadhimisho. Lakini pia tumeweza kuwapa kadi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wazazi kama 50 hivi, ambapo wamepokea kadi na wameapa. Ni azma ya Chama cha Mapinduzi katika kilele hiki cha miaka 46 kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanachama wetu, lakini pia kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali, lakini kujenga majengo ya chama, nyumba za watumishi wa chama na jumuiya zake, majengo ya ofisi kwenye matawi na kata. Na kimsingi, baada ya kuzungumza na wana CCM, yako mambo ambayo tumeelekezana. Moja ni kuongeza wanachama, lakini ingine tumefanya harambee ambapo tumeweza kupata mahitaji yetu, simenti, tumeweza kupata fedha cash, lakini na ahadi kutoka wanachama hao kwa wadau mbalimbali. Vile vile tumekubaliana kwamba sasa kama jumuiya ya wazazi, twendeni tukatoe elimu kwa wananchi wetu kuhusu unyanyasaji wa jinsia, wanawake na watoto, kwa kuwa mkoa wetu kwanza unasomeka kama wa pili kutoka taifa. Wasema kwamba twendeni tukatoe elimu kama wazazi, tuhamasishe wazazi, tuwaelimishe watoto wetu wajue umuhimu, madhara, umuhimu wa elimu hiyo kwa wazazi, kwa walezi, lakini na kwa watoto wetu. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya mfano. Tunasema jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya mfano katika jumuiya zote ambazo ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa masuala ya malezi. Tumezungumzia swala la malezi, malezi ya vijana, malezi ya watoto, lakini na hili janga kubwa ambalo liko mbele yetu. Juzi juzi tumeona kwenye mtandao jinsi mtoto mmoja alivyokuwa ananyanyaswa na mwalimu. Tumekumbushana umuhimu wa elimu hii, kwa sababu tulidhani walimu wana elimu, wanajua, tulidhani walimu pia wanaelewa zaidi, kumbe hata na wao wanahitaji elimu. Kwa maana hiyo tunasema hata wewe mzazi unapopiga mtoto, angalia sehemu ya kupiga. Elimu kwanza, fimbo baadaye. Lakini kuna maeneo ya kupiga. Kuna mmoja alikuwa anamkanyaga jana, tuliona kwenye mtandao alikuwa anamkanyaga kichwa. Sasa unajiuliza anampiga na nini kichwa? Kichwa hicho hicho ambaye anataka afanye mazoezi, kichwa hicho ambaye anataka apate elimu. Tunasema lakini inakaaje? Kwa hiyo kama sisi kama jumuiya ya wazazi, twendeni tukaelimishe wananchi, twendeni tukaelimishe jamii, twendeni tukaelimishe na watoto wetu.
Ili wanapoona dalili yoyote ambayo inaashiria hali sio kawaida, basi waweze kuchukua tahadhari. Tumekubaliana pia katika kipindi hiki kuhamasisha watu wetu wajiunge na Chama cha Mapinduzi, na mwisho tumesema kilele chetu ni tarehe 4. Tunawaomba wananchi wote kwa ujumla, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa sehemu mbalimbali waje wajumuike nasi pale shule ya sekondari Kololi na kata ya Maisaka ambapo pia tutajenga ofisi yetu.